Can you offer? Nini ambayo unaweza fanya? Yule mama akaulizwa na Elisha, akaenda akaambia Elisha, watoto wangu wanachotwa. Elisha akamuuliza, uko na nini ndani ya nyumba? What do you have? Nini ambayo uko naye? Na niliwafundisha Sunday nikawaambia, wakati Mungu alikuumba, alikuumba na vipawa, alikuumba na talents, alikuumba na gift, aka make sure hautalala njaa. Mi gift yangu ni ya kuhubiri. Mwingine gift hii yangu ya kuhubiri ndio nalipeaga chakula. Although saa hii sihitaji sadaka, Mungu alishanibariki. Sema amen. Saa hii sina stress ya kushinda niking'ang'ana watu wanipatie shilingi 10, sijui 50, sijui 1000. Tayari Mungu nimeshatoka. Vile tu pastor amesema, kuna mahali unafikaga unatoka level ya kupewa ununue nyumba ama kupewa ununue ploti. Mungu akanipatia gift, akanipatia talent. Na hiyo talent, hiyo gift ndio imenifikisha mahali nimefika. What is your gift? Yule mama akaulizwa, uko na nini nyumbani? Akasema sina kitu, ingawaje niko na tumafuta kidogo ambato tuko katika nyumba. Akaambiwa enda ujifungie wewe na wanao, mimina kila mahali, na mafuta ikawa mingi. Akaambiwa hiyo mafuta uende uuze na ukuwe bilionea.
Amen.
Huyu mama hakuombewa, alijidiscover tu, alipata nabii ambaye alimwambia kipawa yake ni gani, na akamwambia vile atafanya, na akafanya vile alifaa kufanya, na akawa bilionea. Kuna watu ambao wako hapa, they don't need prayers, wanahitaji tu kufundishwa na kufunguliwa, wajue zile vipawa wako nazo, na hizo vipawa ndizo zitakufanya kuwa mtu mkubwa.
Amen. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Uliza jirani yako, what is your gift?
What is your gift?
Muulize talent yako ni gani?
Talent yako ni gani?
Kipawa yako ni gani?
Kipawa yako ni gani?
If you recognize yourself, you will never have any problem. Kishajielewa tu, hakuna siku utaomba chakula kwa barabara, hakuna siku utabeg for food. Utakuwa umejielewa who you are. Kuanzia leo Mungu akupatia anointing ya kujielewa in Jesus name.
I receive.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu akupatie roho ya kujielewa in Jesus name.
Amen.
Katika kitabu cha Genesis 1 verse 26, mtu yoyote anakuonesha barabara, automatically anakuaga your leader. Sasa ukitoka pale kwa barabara uulize mtu kwenda kwa Kanyari unaenda wapi? Unaendaje? Na akwambie nifuate, nikupeleke. Automatically huyo mtu ameshakuwa kiongozi wako.
Amen.
Kwa hivyo uongozi sio age, uongozi sio miaka, uongozi sio nywele nyeupe, uongozi sio tumbo kubwa. Uongozi ni mtu ambaye anakuonesha barabara. Mungu akupatie mtu ambaye atakuonesha barabara katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leadership is not an office. Is a person ambaye anakuonesha. You shall know the truth and the truth shall set you free.
And the truth shall.
Utajua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Kwa hivyo kuna kweli. Unajua unaweza ona mtu ni mnono lakini kuna kitu hajui. Mwingine ni mweupe sana na kuna vitu hajui. Na ndio maana Solomoni akamwambia Mungu, nipatie hekima na maarifa. God bless me with understanding, knowledge, understanding things, kuelewa mambo. Unajua hakuna kitu kibaya kama kuwa ng'ombe. Ambia jirani yako hakuna kitu kibaya kama kuwa mjinga.
Hakuna kitu kibaya kama kuwa mjinga.
To be a fool is a problem. Maana hii Kenya utatumiwa na watu vibaya kwa sababu ya ujinga wako.
Yes.
Watu watakutumia kama tissue paper. And you have, uko na kitu ambayo inaweza kutajirisha, but people are using you. Mungu akupatie hekima. Na ndio maana Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho. Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu mwenyewe akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, akatawale.
Hallelujah.
Yes.
Aende akuwe na dominion.
Yes.
Wewe si mtu wa kutawaliwa, wewe ni mtu wa kutawala.
Hallelujah.
Lakini ukiwa maskini utatawaliwa na watu.
Oh yes.
Hakuna kitu kibaya kama poverty. Mimi naogopa umaskini kuliko kila kitu duniani.
Yes.
Maana maskini hata aulizangu ile soda atakunywa. Maskini hakuna siku ambaye watu wataendea maji wakuletee ukiwa umekaa hapo chini. No. Maskini hana chake. Mungu leo tunapoomba ibada ya nyota, Mungu akuondolee roho ya umaskini katika jina la Yesu.
Amen.
Kama vile huyo mama alisema watoto wake walimjengea nyumba. Nimemkumbuka huyo mama miaka ya zamani.
Yes.
Hata wewe upate watu watakao kusaidia katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Unajua kuna watu wakija kwa maisha yako wameletwa kwako kama zawadi. Tulisoma hilo andiko
Yes. Now 18.
Numbers 18. Kuna watu wanakujaga kwako, wameletwa kwako. Kuna watu ukiwajua wewe umefaulu. Kuna watu lazima uombe Mungu, mwambie Mungu, I want to know these people.
Yes.
Na ni vizuri ukijuana na mtu, rafiki fulani ambaye anaweza kusaidia, palilia hiyo urafiki. Afadhali uende ukafagia kwake ndio uendelee kuwa rafiki yake, maana ukijua huyo umejua kila kitu. Unajua ile shida inanisumbua sio ile shida inakusumbua. Nyawira anakujaga ananiomba saa zingine 10,000, lakini 10,000 inisumbui, lakini namsumbua yeye. Na mimi nikimbebesha shida zangu ataniambia sasa pastor nini unaongea? Yeye sasa afikiri hiyo. Mungu akupatie watu watakao kutoa kwa ile shida ambayo uko katika jina la Yesu. The Bible says katika kitabu cha Genesis 1 verse 26, tumuumbe mtu kwa mfano wetu na tumpatie dominion akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho. Tumpatie mtu, tumuumbe mtu kwa mfano wetu, na huyu mtu akakue na dominion, akawe kiongozi. Huyu amezaliwa kuwa kiongozi. Umezaliwa kuwa kiongozi. Geukia jirani yako amwambie umezaliwa kuwa kiongozi.
Umezaliwa kuwa kiongozi.
Juzi nilikuwa naambia watu, hata kama umezaliwa kuwa kiongozi, haukui kiongozi everywhere. Mimi ni Prophet Kanyari. I think hiyo microphone ingine, unajua hii nikienda mbali nasikia inakatakata. I don't know kama somebody is working toward another microphone. Maana nikienda mbali nasikia inakata. Sema amen. You don't carry leadership wherever you go. Nyawira, you don't carry. Mishi, you don't carry leadership wherever you go. Kama sasa kwa hii kanisa mimi ndio kiongozi, ndio maana mmekaa hapo chini, mimi niongee. I'm a leader here. Lakini nikienda hospitali, daktari ananiambia Kanyari, toa suruali. Toa suruali. Shindano ni ya matako. Siwezi anza kusema mimi ni leader, I'm a leader. No, you don't carry leadership wherever you go. Sema amen. Every office iko na viongozi wa hiyo ofisi, and you have to respect those leaders. Ukienda polisi, OCS ni nani? Ukienda polisi, nani leader? Sasa usipeleke kimbelembele huko, utafungwa. Tunabeba maji ya Pastor Kanyari unaweka kwa mdomo. Wewe ongea na OCS, wachana na maji. If you go to hospital, there is leaders in hospital. Ukienda kwa mambo ya serikali, ukienda kwa kanisa, ukienda kwa street, hata kwa street kuna viongozi wa hizo street. You don't just ignore them. Ukiwa ignore utakuwa na hard time. Mimi siheshimu mtu, naheshimu Mungu peke yake. Hapa duniani hamkai na Mungu, mnakaa na watu. Mungu ako mbinguni. Ukisema unaheshimu Mungu peke yake utakuwa na hard time sana hapa duniani. Wangapi wanasema ni ukweli, pastor? You have to respect people. Watu ndio pesa. Mungu huanga anamuinua mtu ili mtu huyo amuinue mtu mwingine. Haleluya. Mungu humuinua mtu.
ili amuinue mtu mwingine. Unajua kuna watu unasikia wakisema ya kwamba chochote kilipangwa kufanyika kitafanyika. Unaweza badilisha mambo. Hata kama kwenyu kulikuwa umepangwa muwe maskini, you can change that by working hard. Siku moja nimekutana na kijana mwingine, wamezaliwa wakiwa wawili. Nikauliza huyo kijana, kwa nini unakunywaga pombe? Akanambia hii ni urithi ya baba yangu. Maana anakunywa sana. Akanambia baba yangu alikuwa anakunywa hivi. Sasa ni hiyo spirit ndio inanifuataga. Ndugu yake nikamkuta nikamuuliza, na wewe kwa nini ukunywangi? Ndugu yake akaniambia, mimi niliona ile vituko baba yangu ako naye na ndugu yangu, nikasema sitawahi kunywa pombe tena. So you have a decision. You can decide your life the way you want your life to be. Hallelujah. Kaa na werevu na utaerevuka. Pesa haiko mbali. Pesa iko karibu na wewe. But you must be very wise. Ambia jirani yako, are you wise? Hallelujah. You must be very wise. 2 Kings 4 verse 1. 2 Kings inaitwa spiritual empowerment. Mahubiri peke yake haitakupea pesa. Maombi peke yake haitakupatia pesa. Maombi itacheza kama 30%. Na wewe toka huko nje uende ung'ang'ane na maisha. Semeni amen. Na ndio maana kanisa hapa hatukubali watu wakuja Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. No, it's only Wednesday and Sunday. Hizo siku zingine zote enda ukafanye kazi. Maana ukifanya kazi hautakuwa mzigo. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Mungu. Alikuwa mcha Mungu. Bwana amekufa na alikuwa muombaji. Kama kuna mahali kuna poverty, ndugu yangu, ni kanisani. Na ndio watu wanaogopa kwenda makanisani. Maana Biblia inasema ya kwamba wana wa giza wana akili kuliko wana wa nuru. Maana watu wa kanisa wanafikiri kila kitu ni rabashaka, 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 rabashaka. Kuna kwingine ambako hakuhitaji rabashaka, kunahitaji pesa. Kama hiyo school fees, sijui nini, hiyo hata haitaki maombi, inataka uende ulipe school fees. Lakini sasa imefika saa ya kulipa school fees, umepiga magoti kwa umeanza kuomba. Sasa hata mwalimu anashindwa, sasa huyu kweli uko nomo. The Bible say, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Mungu. Amekufa na alikuwa mcha Mungu. Nawe unajua mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemdai amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa wake. Mwenye alikuwa anamdai, maana amekufa, amekuja kuchukua watoto wakuwe slave wake. Verse 2. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Hebu imagine unakuja kwangu unaniambia hujalipa rent, alafu na mimi nakuuliza tena nikufanyie nini? Hebu imagine umekuja kwangu unataka nikulipie rent, alafu na mimi nakuuliza unataka nikufanyie nini? Si umeshaniambia? Elisha ameshaambiwa na huyu mama ya kwamba watoto wangu wamekuja kushikwa waende wakakuwe slave kwa sababu ya deni. Kwa hivyo in other word, huyu mama anamaanisha si unisaidie unilipie hii deni. Lakini Elisha hakumwambia hivyo. Let's go to another verse. Unajua hii kanisa watu wanakujaga sana ni wasaidie. Most of the people ambao wanakuja hii kanisa wanaona mtu anasema nataka kuona pastor. Atapita bali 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 bali, pale atasema ni ugonjwa. Kiingia kwa ofisi atasema pastor, sijalipa nyumba. Sasa hata mimi nitakuwa kama Elisha, nikusaidia na nini? Sema amen. Nikusaidia na nini? Akasema, hii tumeshafika hapa kweli? Turudi verse 2, poleni. Verse 2.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie. Nikufanyie nini? Niambie. Kama ndio ungesema nini? Nikopee. Nikopeshe nitarudisha. Ama nipee. Lakini Elisha alimuuliza, nikufanyie nini? Na kabla mama hajajibu, Elisha akamwambia, uko na nini? Hebu imagine mimi nimekuja kwangu, unakuja kunikopa, alafu nakuuliza uko na nini? Huyu mama alipoulizwa uko na nini, hakusema vile wewe ungesema sina kitu chochote. Alisema niko na tumafuta kidogo. Wewe nikuuliza uko na nini, utasema sina, hata Mungu anajua pastor. Saa hiyo ndani ya moyo unasema una pastor anakuwaga na huruma, utaona akitoa 10,000 saa hizi hapa. Wewe enda useme hivyo. Enda tu hapo ujiagushe, pastor ana huruma. Kuna mama alikuja jana akaambia, akasema anachukia chairman wa kanisa sana. Maana chairman anamkatazaga kuniona. Akaambia Bena ule wangu wa video, akamwambia mimi nangoja tu aondoke moja kwa moja paa kwa pastor. Uko na nini? Akaulizwa. Una kitu gani nyumbani? Uliza jirani yako, uko na kitu gani nyumbani? Muangalie, mwambie uko na nini nyumbani?
Uko na nini nyumbani?
Kipawa,
Kipawa,
gift, mdomo ya kuongea, mikono ya kufanya kazi.
gift, mdomo ya kuongea, Mikono ya kufanya kazi.
Nini uko naye nyumbani?
Ndio.
Pastor, nimefungiwa nyumba. Nini uko naye nyumbani? Pastor, watoto wangu wamefukuziwa rent. Uko na nini? Pastor, mimi sina kitu. Hakuna mtu anaga kitu.
Kweli.
Mungu amekuempower na vipawa mbalimbali. Leo kia jirani yako mwambie hakuna mtu anaga kitu.
Hakuna mtu anaga kitu.
Kila mtu ako na kitu.
Kila mtu ako na kitu.
Lakini wewe hutaki kukubali uko na kitu. Hata mimi nilianza kusema panda mbegu ya 310. 310 na ikatumwa. Hiyo ndio nilikuwa naye. Uko na nini nyumbani? Lakini sasa mimi sina, hata nimelala nje, sijui vitu zangu ziko nje. Uko na nini nyumbani? Wacha kutumia ile kitu hauna, wachana hiyo huna. Mimi nikapata gari kama ya Pastor Kanyari, naweza hubiri. Ile ni gari ya 20 million. Kabla uipate utakaakaa. Sema amen. Mimi nikapata kanisa kama ya Pastor Kanyari, iko hivi, naweza hubiri.
Amen.
Hii nimekuwa kwa ministry for 20 years. You cannot compare with me. Sema amen. Nimekuwa kwa ministry kwa miaka mingi. Use, na ndio maana Petero akamwambia, fedha na dhahabu hatuna, kile tuko nacho ndicho tunakupatia. Kwa jina la Yesu, amuka, tembea. What do you have? Akaulizwa, uko na nini nyumbani? Geukia jirani yako mwambie, uko na nini nyumbani? Sio nyumbani kwenyu, si hapo huko, uko na nini? Tumia hiyo. Tumia hiyo. Rediscover yourself. Kwani wala watu wanafanya comedy, wanachekesha watu? Nini wanauziaga watu? Si anasimama tu anachekesha watu na watu wamelipa 2,000 bili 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 bili. Yeye anaenda na pesa, hawa wanaenda na micheko yao. Hawa waimbaji wameiba hapa. Nini wametupatia? Hakuna. Wametuibia, tumefurahi. Kama ni kuwalipa, tuwalipe, waende na pesa. Na si tubaki na zile wimbo tulikuwa tumeibiwa kwa roho. Uko na nini nyumbani? Uliza jirani yako, uko na nini nyumbani?
Nyumbani.
What do you have? Biblia inasema namna hii. The Bible says, Elisha akamwambia nikufanyie nini? Niambie uko na kitu gani nyumbani? Kama huyu mama angesema hana kitu, angesaidika.
Lazima, maana Elisha hakuwa na roho ya kupeana kama mimi nasemaga, mama shida yako ni gani? Nimefungua nyumba, pea huyu 10,000. Pea huyu 7,000. Hii kanisa ya Elisha haikuwa hivyo. Hii ulikuwa unaulizwa uko na nini? Hii ya Elisha ilikuwa baya. Ulikuwa unatoa ndio upokee. Elisha akamuuliza uko na nini? Akasema sina kitu. Lakini rudisha hapo. Elisha akamwambia nikufanyie nini? Niambie uko na kitu gani nyumbani? Akasema mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Hata si mafuta, chupa. I have just a bottle of oil. Akaambiwa sawa. Hakuombewa, hakuwekelewa mikono. Akaambiwa enda ukaombe vyombo kwa jirani, enda mjifungie na watoto wako. So huyu alihitaji kuelimishwa tu kidogo. Si mambo yote inataka maombi. Ingine inataka usomeshwe kasomo kadogo tu, na utaona kumbe hata pesa haikuagi mbali na wewe, iko karibu na wewe sana. Hiyo gari umekuwa ukitamani iko karibu na wewe sana, lakini mafundisho kidogo tu unahitaji. Mpe Yesu makofi mazuri. Uko na nini nyumbani? Akasema nenda ukazime vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usiazime vichache. Verse 4. Enda uombe, go and borrow. Enda uombe na usiombe vyombo vichache. Usiombe idea kidogo, enda uombe idea ya mambo, na pesa zitakuja kwa mikono ukose kuamini. Hautasumbua watu. Unajua pesa, umaskini unasababisha mpaka mtu akuwe muongo. Kuna mtu ambaye amekuja tu hapa ni muongo tu, amesema leo nachorea Pastor Kanyari vizuri. Najua vile nitaongea, nitapanga mambo ya kuongea, 10,000 itatoka. Ninajua Kanyari. Na kipindi kikataa kuingiana. Enda ukaombe vyombo, kisha uingie ndani, ukajifungie mlango wewe na wanao, ukaviminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Verse 5. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanao. Hakuombewa, alienda, aliambiwa instruction, inaitwa small instruction, na akaenda akafanya hiyo. Mimi nashangaa na vijana wadogo wakisema eti hawana pesa, wamefungua nyumba. How? Mimi sasa hata nikakosa kuwa pastor, mimi siwezi kuwa beggar. Mungu amenipa akili ya kutumia. Sema amen.
Amen.
Huwezi ishi maisha ya kuwa mzigo kwa watu. Nakusema nimefungiwa nyumba, nimefungiwa nyumba, na uko na ndevu surely. Pale kuna mikokoteni imejaa pale. Unaweza jaza cabbage hapo, uuzie watu pale kwa barabara. Unahitaji mafundisho kidogo. Wacha kushinda ukisema one term. One term haitakusaidia. Hata kukuja rais mwingine, maisha bado itakuwa ngumu hivyo hivi. Maana hata Tanzania maisha ni ngumu, hata Amerika maisha ni ngumu. Mambo yalibadilika. Zamani mtu wenyu angeenda Amerika, hey, mlikuwa mnaogopa kijiji mzima. Lakini siku hizi wanaenda kila asubuhi. Hata watu, mimi niko Facebook live naona mtu ako Amerika na ananikopa pesa. Nashindwa, ai, na si nasikia huko pesa zinaokotwa chini. Sema amen. Watu wako Saudi Arabia bado wananiambia niwasaidie kulipia watoto wao school fees. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanae. Hao akamletea vile vyombo na yeye akamimina, akafanya vile aliambiwa huyu mama. Na ni mama alikuwa anachotwa. Verse 6. Ikawa vilipokwisha kujaa vyombo, akamwambia wanawe, niletee tena chombo. Akamwambia hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Akarudi kwa mtu wa Mungu. Acha usikie. Verse 7. Elisha alikuwa na anointing. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema nenda ukayauze mafuta. Enda uuze kipawa yako sasa. Enda uuze hizo CD za kuimba. Enda sasa, enda. Terereka, terereka, kaniterera. Eka, eka. Sasa huyo mama nini anapeanaga? Terereka, terereka, kaniterera. Na unasikia Sunday alituambia ameimba 10 years. Hii ndio wimbo yake ya kwanza kuvuma.
Miaka 10 akiwa anavumilia, miaka 10 akikatalia kwa hiyo kipawa yake. Saa hizi kila mtu anasema nderere kwa Wakikuyu.
Nderereka nderere kukanyitĩrĩra, nderereka nderere kukandirĩrĩra, nderereka nderere kukandirĩrĩra, kandũgamia wega na igũrũ. Nderereka nderere kukandirĩrĩra, nderereka nderere kukandirĩrĩra, nderereka nderere kukandirĩrĩra, kandũgamia wega na igũrũ.
Amen. 10 years. Wale wanavunjikaga moyo miaka 10. Mtu aking'ang'ana. Sasa sijui hiyo wimbo imependewa nini? Sijui kama ni kusema nderereka, mimi natafuta nini imependewa hiyo wimbo sijui. Lakini kila mtu anafanya hivyo. Siku yako itafika katika jina la Yesu. Sema siku yangu itafika in Jesus name. Sikate tamaa. Bwana asifiwe. Akaambiwa na Elisha, enda ukauze. Hebu acha tusikie aliambiwa na Elisha namna gani. Tuende kwa hiyo kitabu. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema nenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Enda ulipe deni. Mungu akishakupatia akili na maarifa, unalipa madeni yako yote. Alafu ukishamaliza kulipa madeni, unaanza kununua manyumba na magari. Ambia jirani yako, nataka akili. Acha kushinda you need, unataka Mungu akufungue akili. 2 Corinthians 12 verse 2. Your talent imefungiliwa kwa utajiri wako. Talent yako, hiyo talent ndio imefungiliwa magari yako, manyumba yako. Mimi tukijuana na Betty Bayo, although naambiaga namuongeaga sana. Acha niliona mahali ametabiriwa na Mnigeria akaambiwa ataolewa. Mara ya kwanza. Akaimba mahali mimi sikuwa namjua, akaimba, na wakati aliimba akatabiriwa, akaambiwa Mungu amesema atoe 10,000 na atapata Bwana. Na akaingia kwa handbag haraka akatoa 10,000. Mimi nikiona tu. Kwa kanisa tulikuwa tumeenda kutembea. Akatoa 10,000 akapeana. Na mimi ibada ikaisha ya hiyo kanisa, mimi nikaenda nyumbani, kila mtu akaenda zake. Baada ya miaka kama 3 nikaita muimbaji alikuwa anaitwa Mutara aje aimbe kanisa yangu, akakataa. Maana nilikuwa na scandal ya 310. Akaambiwa na waimbaji wengine, usiende, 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 utaharibu jina, don't go. Hakuja. Ilipofika Sunday asubuhi nikauliza pastor wangu anaitwa Rose. Na sasa tuko tumeambia watu Mutara anakuja. Na Mutara amekataa kuja. Tutafanya nini? Akaniambia kuna kasichana kanavuma kanaitwa Betty Bayo. Akamwambia kanaitwa Betty, mimi hata sikuwa namjua. Kanavuma sana, tuite yako kasichana kaimbe sana. Okay, kaka kapigiwa simu, akaambiwa utachaji pesa ngapi kuimba? Wakamalizana na management ya kanisa, akaja. Akaimba 11th hour. Akaimba, siku alikuwa ameimba Siomboga, akaimba. Na hakungoja ibada iishe, maana gari yake ilikuwa imeharibika. So akakaa kidogo akakimbia. After service akanipigia simu. Akanipigia simu. Mimi ndio nimpigia simu. Kaambia habari yako mzuri sana. Pesa yako hii nikuwekee kwa M-Pesa ama namna gani? Kanambia uko kanisani bado? Nikamwambia siko kanisani. Nikamuuliza wewe uko wapi? Akanambia niko kwa hoteli, sijui sikumbuki hiyo hoteli ilikuwa inaitwaje. Hilton, asante. Papa Tomaso, ilikuwa Hilton. Akanambia niko hapa Hilton. Akanambia si upitie hii barabara uniletee hiyo pesa. Nikamwambia sawa, acha nikuletee. Nikaenda. Kuingia Hilton mvua ikanyesha, ilikuwa ya misumari. Tukakaa Hilton, tukalazimishwa kukaa Hilton sasa mpaka saa 4 ya usiku. Saa 4 bado mvua inaendelea. Sasa gari yake ikakuwa hata haiwezi tengenezeka. Akanambia Kisuni bebe nipeleke kwetu ni Kiambu. Tukashika barabara ya Kiambu. Ai, mvua ikakuwa kubwa na jamu ikakuwa kubwa. Nikamwambia ai, mimi sitaweza kwenda huko. Si twende kwangu.
Kanaambia sawa. Hivyo ndivyo tulioana. Akaja kwangu. Kuja kwangu akalala. Kulala siku ya pili akakuja tena. Siku ya tatu mimi nikaona mtu amekuja na manguo. Nikamwambia ai, sasa na mimi sikuwa na mood sana ya kuoa. Tulioana hivyo.
Kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake.
Sema hivi. Sasa tukashindwa jameni, sasa tumeshaoana gai. Kaya ndo mahikania harakati haya. Tukashindwa tutaambia nini kanisa? Ati sasa wako na mama kanisa. Na sisi ndio tunasema watu wafanye harusi. Sema hivi. Acha niachie hapo. Sitaki chai leo. 2 Corinthians 12 verse. No, not that one. There is another one I want you here. Sema amen. Mungu akukutanisha na baraka yako katika jina la Yesu. Mungu akukutanisha na baraka yako katika jina la Yesu. Nasema Mungu akukutanisha na baraka yako katika jina la Yesu. Na Mungu akufungulie milango yako katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Mungu akupeleke mbali katika jina la Yesu.
Amen.
Ibada ya leo ikawe ibada ya baraka juu ya maisha yako.
Oh yes.
Pigania hiyo baraka.
Amen.
Fight for it. Katika kitabu cha 1 Corinthians 16 verse 8, nothing ambayo itakupata bila kuipigania. Fight for it. Na Nyawira, bwana yako nimeona ule the former husband, anaongea kwa online sana akisema urudi. Utaki nikutrendisha hii wiki? Haya, sawa. Sawa, nimeacha. Nimekusikia. Lakini nitakaa Efeso hadi siku ya Pentekosto. I will stay here in Ephesus until the day of Pentecost. Nitakaa Efeso. Kwa nini Paulo anakaa Efeso? Maana mlango mkubwa umefunguliwa mbele yake. Verse 9. Lakini nitakaa Efeso. Kwa nini anakaa Efeso? Kwa nini anakaa Efeso? Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa huku Efeso, na wanaopinga ni wengi. Mlango umefunguliwa huku, kwa hivyo ninakaa huku kwa sababu mlango umefunguliwa. Mahali baraka yako iko, kaa hapo. Sema amen. Watu wanasema nilikuwa naitisha 310, niliona inatumwa ndio nikakaa hapo.
Amen.
Kama ingekuwa inatumwa singeitisha, singeendelea kuinsist.
Yes.
Mlango mkubwa umefunguliwa Efeso. Paulo, na Biblia inasema ya kwamba huko huko ndio Paulo alifanya miujiza mikubwa sana kuliko mahali kwingine kokote. Mahali utagundua Mungu wako wako, kaa huko. Salimia watu wanne waambie kaa huko.
Kaa hapo.
Bwana asifiwe. Proverbs 8 verse 1, kitabu yangu ya mwisho. Mungu aondoe ujinga. Umaskini mwingine ni ujinga. Ujinga. Hata Mungu anasema nyinyi ambao ni wajinga, tokeni katika huo ujinga. You fools. Kila siku tunakutana, ni pesa macho, ni pesa macho. Kesho utanifukuza kuwa rafiki yako. Utakuwa unanipigia simu nakosa kuchukua kwa sababu kila siku huwezi kuwa ukiniambia nikupe za macho. But kama unataka niwe nachukua simu ni kwanza nione haunikopi kopi. Lakini ukinikopa sana kesho sitachukua simu. Hata mimi sikopagi, maana nikikopa sana nitapoteza marafiki. Sema amen. Je, hekima halii, ufahamu hautoi sauti yake? Hekima analia mahali. Ufahamu ni kujua mambo. Analia mahali akikutafuta. Anataka kuja ndani yako uelewe mambo, ujue mambo. Maana katika kujua huko, hapo ndio chakula yako inatoka. The next verse, verse 2. Juu ya pahali palipoinuka karibu na njia. Kwa hivyo hekima haipatikani tu hivi, lazima uende uitafute. Akili lazima uende uitafute. Penye njia panda ndipo asimamapo. Verse 3. Karibu na malango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuyaingilia malango, anapiga kelele. Hekima ndiye anapiga nini? Kelele. Verse 4. Enyi watu na waita ninyi. Kwa hivyo hekima anatuita. Enyi watu na waita ninyi, na sauti ya ni kwa wanadamu. Verse 5. Enyi wajinga fahamuni. Enyi wajinga, Mungu hatuiti wajinga kumaanisha tu mapungufu ya akili. Enyi wajinga fahamuni werevu, nanyi wapumbavu mpate moyo wa kufahamu. Juzi nimeenda town nyingine iko hapo, sijui kunaitwaje na hapo, mimi nasahawaga matown. Maili 7, nikakuta vijana they are hard working. Lakini ukija Njiru watu wengi hawapendi kufanya kazi. Watu wanakunywa 24 hours, wanavuta bangi 24 hours vijana. Na ikifika saa ya uchaguzi watu wanasema one term. Sasa one term inakujia wapi na wewe kutofanya kazi? Lazima watu wakubali kufanya kazi, maana Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Simama kwa miguu yako na Mungu akubariki. That was the word of the day. Inua mikono yako juu nikuombee. Father, in the mighty name of Jesus. Asante kwa